30 wa polisi wa Kenya waliokuwa kwenye operesheni ya kudumisha amani nchini Haiti walitua jijini Nairobi hapo jana jioni. Hilo ni kundi la kwanza kati ya takriban maafisa 400 wanaotarajiwa kurejea wiki ijayo wakihitimisha mwaka mmoja wa operesheni ya kusaidia polisi wa taifa la Haiti kukabiliana na magenge. Maafisa hao walipokelewa na mshauri wa rais katika masuala ya usalama Bi Monica Juma pamoja na naibu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli. Maafisa hao wamekuwa sehemu ya kikosi cha maafisa 800 kilichochukua hatamu kule Haiti tangu Juni mwaka 2024.
Baada ya miezi 18 ya majukumu mazito katika mitaa yenye ghasia ya Port-au-Prince, Haiti, safari ya maafisa wa Kenya nchini Haiti inaandika ukurasa mpya.
Imeletwe na DNSA, former IG Joseph Boinnet, na nyuma yangu kama unavyoona wamepokelewa pia na ma-DIG wote wawili wa polisi. Kwa hivyo tuna furaha sana, wote wamefurahi kufika nyumbani na wametekeleza kazi kwa ushujaa. Kwa hivyo sisi sote we are very proud of them.
Na kama wahenga walivyosema, aliyepanda mlima hurudi na hadhi. Ndege yao ilipotua Nairobi haikubeba tu uchovu wa kazi ngumu, bali pia heshima kutoka taifa walilosaidia.
Is to wish you well. We will pick it from where you left. We are ready to get it back from where you left, and we move forward as a National Police Service. I have no doubt that the kind of experience you've gotten outside there will be an added value to our policing in the country.
Naibu Inspekta Jenerali Gilbert Masengeli pamoja na viongozi wengine wa usalama wamewapokea kwa mikono miwili.
This is a true testament that you've done it, and when you are departing 18 months ago, you are mission ready.
Kwa Kenya, hawa si maafisa wa kawaida, ni mabalozi wa usalama. Wamerudi nchini salama wakiwa wamebeba hadhi, uzoefu na ushindi usioonekana lakini unaohisiwa na wengi. Susan Locho, Runinga ya TV47, Nairobi.
Kwenda uko live na hiki kinini yako.
Kazi safi Locho na